Bismillahi rahmani rahim. Inshallah leo baada salati dhuhuri siku ya Jumamosi tarehe 5 Septemba yenye kuafiki na mwezi 16 Muharram. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijini biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakat nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasal barakat maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima amin. Faslun, hii ni faslu ambao ni faslu ya mwisho wa kitabu hiki Waislamu. Faslun fi wasaya ilahiyya, huu ni fasli katika wasia wa kimungu. Wasaya ilahiyya, wasia wa kimungu. Waradati biha akhbarun qudsiya, zimekuja kwa wasia huo wa kimungu habari kudsia, hadithi kudsi, yani maneno ya Mungu lakini yaliyotolewa na mtume. Wa atharun sahihatun, na pia zimekuja hadithi zilizo sahihi, marwiyatun, zenye kupokelewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, naye fima yarwihi, katika maneno ambayo mtume ameyapokea an rabbihi, kutoka kwa bwana wake. Faslu, hii ni faslu fi waswaya ilahiyya, katika wasia wa kimungu. Waradati biha akhbaru, zimekuja kwa wasia wa kimungu hadithi nyingi, kudisia, tena hadithi kudsi ambayo ni maneno ya Mungu. Wa atharun sahihatun, na zimekuja hadithi zilizo sahihi nyingi, mariwiyatun, zenye kupokelewa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fima, katika maneno ambayo hadithi ambazo yariwihi, mtume anazipokea an rabbihi, kutoka kwa bwana wake, sawa, subhanahu wa ta'ala. Inasemaje hadithi yenyewe? Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu mimi mwenyewe Mungu. Inni haramtu dhulma, hakika mimi nimeharamisha dhuluma ala nafsi, juu ya nafsi yangu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma kati yenu ni kitu chenye kuharamishwa. Wajaaltuhu, nimeifanya dhulma bainakum, kati yenu, muharrama, ni kitu chenye kuharamishwa. Fala tudhalimu, fala tudhalimu, msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu. Fala tudhalimu, msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu. Sawa. Ya ibadi kullukum dhalun, enyi waja wangu, kullukum dhalu, kila mmoja wenu nyinyi ni mpotevu, amepotea. Illa man hadaituhu, ila ule ambaye nimemuongoza mimi Mungu. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalu, kila mmoja wenu nyinyi nyote mmepotea. Illa man, yule ambaye hadaituhu, nimemuongoza. Fastahaduni ahdikum, nitakeni kuongozwa, ahadikum, niwaongozeni. Fastahaduni, nitakeni kuongozwa, ahadikum, nitawaongoza. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'u, nyote nyinyi ni wenye njaa. Kullukum, nyote nyinyi, jai'u, ni wenye njaa. Illa man, ila yule ambaye atuimtuhu, nimemlisha. Fastat'imuni at'imukum, nitakeni kulishwa, at'imukum, nitawalisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ar, nyote nyinyi muuchi. Kullukum aru, nyote nyinyi mko uchi. Illa man kasautuhu, ila yule ambaye nimemvisha. Fastakisuni aksikum, nitakeni kuvishwa, aksikum, niwavisheni. Fastakisuni, nitakeni kuvalishwa, aksikum, niwavalishe. Ya ibadi, enyi waja wangu, annakum tuhtiuna bilaili wan nahari, kwamba nyinyi hakika nyinyi, annakum, hakika nyinyi, tuhtiuna, mnanikosea, bilaili wan nahari, mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote.
Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha, aghfir lakum, nitasamehe. Sawa. Ya ibadi, enyi waja wangu, annakum, hakika nyinyi, lan tablughu naf'i, hamtafika kuninufaisha mimi, fatamfauni, mkanufaisha. Annakum, kwamba nyinyi, lan tablughu naf'i, hamtafikia kunufaisha, fatamfauni, mkaninufaisha. Walan tablughu dhurri, wala hamtafika kunidhuru, fatadhurruni, mkanidhuru, hamtaweza hata siku moja. Ya ibadi lau ana awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na watu wenu, wa jinnakum, na majini yenu yote, kanu ala atka kalbi rajulin wahidin minkum, wangelikuwa juu ya uchaji Mungu wa moyo wa mtu mmoja, minkum, miongoni mwenu nyinyi, maazada dhalika fi mulki shay'a, lisingelizidisha hilo katika ufalme wangu kitu chochote. Uwe mchaji Mungu mno, uchaji Mungu ambao umejazwa katika moyo mmoja wa majini, wa watu wote, lakini Mungu asema sitapata manufaa yoyote, hakitanitosheleza wote uchaji Mungu huo, sina haja mimi. Mwanaelewa? Lakini ya ibadi, enyi waja wangu, lau au anna awwalakum, lau wa mwanza wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na watu wenu wote na majini yenu wote, kalu ala afjari kalbi rajulin wahid, wangelikuwa juu ya uovu, juu ya uasi wa moyo wa mtu mmoja, maanakasa dhalika, ujeuri huo, maasi hayo yasingelipunguza mimulki, kutoka kwenye ufalme wangu mimi, shay'an, kitu chochote. Mungu amemakinika, Mungu ni ghaniyun. Sawa. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau ana awwalakum wa akhirakum, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, kamu, wangelisimama, fi swaidin wahidi, katika mnyanyuko mmoja, mlima mmoja, kichuguu kimoja. Fasaluni, wakaniomba. Faataitu kula insani mas'alatahu, nikampa kila mtu mas'alatahu, maombi yake alichokiomba. Maanaka sadhalika mimma indi, kusingepunguza huko pia, mimma, kuvipunguza ambavyo indi, viko mbele zangu. Mwanaelewa? Lakini maanakasa nisi wao watu wao ningewapa wote, kusingepunguza kwa kuwapa kwa wao dhalika mimma, kupunguza vile ambavyo indi, viko mbele zangu. Ila kama yankusul mikhyatu, ila kama inapopunguza shazia au sindano, idha dukhila albaharu, ikiingizwa baharini, ukiikita sindano kwenye bahari hivi yapunguza nini? Mwanaelewa? Lakini huyo ndio Mungu jalla waala. Ya ibadi inama hiya amalukum, akasi menginevo hayo mnayoyatenda, amalukum, ni matendo yenu nyinyi. Inama hiya amalukum, yo ni matendo yenu. Uhusiha lakum, na yadhibiti hayo matendo yenu kuadhibitieni nyinyi. Uhusiha lakum, na yadhibiti kuadhibitieni nyinyi. Thumma ufikum iyaha, kesha nitakwenda kuwalipa iyaha, kwa amali zenu hizo. Thumma ufikum iyaha, kesha nitakwenda kuwalipa kuwatekeleza iyaha, kwa amali hizo. Faman wajada khaira, ambaye atakuta matendo yake ni mazuri, falyahmadillah, na mshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu ila nafsi yake. Nafsi yake ndio iliyokupoteza, si kitu chengine. Mwanaelewa? Lakini wakala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya, aka Mwenyezi Mungu alijuza, alileta wahi kwangu, antawadhau, kwamba jamani tunyenyekeaneni, hata la yafkhara ahadun ala ahdi, mpaka asijifaharishe yoyote kujifaharisha kwa mwingine yoyote akajionee bora. Anna Allaha taala, kwamba Mwenyezi Mungu auha ilayya, amejuza kwangu mimi mtume, tufanyeje? Antawadhau, jamani nyenyekeaneni, tunyenyekeaneni wenyewe kwa wenyewe, hata la yafkhara ahadun ala ahdi, mpaka asijifaharishe yoyote juu ya yoyote. Wala yabghi ahadun wala ahdi, wala asifanye vibaya, asidhulumu yoyote kumdhulumu yoyote, asiyemfanyie vibaya yoyote juu ya yoyote, ndio yabghi. Tuko pamoja? Wakala sallallahu alaihi wasallam, raaitu rabbi fil manami, Mtume sema nilimuota Nilimuona bwana wangu jalla waala fil manami, katika ndoto. Fasaka alhadith, mtume akaikokota hadithi mpaka huko mbele huko, ila anqala, mpaka mtume akasema, qala ya Muhammad, alisema bwanangu ya Muhammad. Qultu labbaika, nikamuitikia ndiyo mzee, wasemaje? Qala idha sallaita, e Muhammad, pindi ukiswali, fakul, sema Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairati wa tarki almunkarati wa hubbil masakin. Sawa, ukiswali sema inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe nakutaka wewe, fi'la alkhairati, vitendo vya heri, kutenda heri, naomba nijalie nitende heri. Pia watarki almunkarati, na kuacha munkari yenye kukatazwa, wa hubil masakin, na kuwapenda maskini. Wa idha arata biibadika fitnatan, na utakapotaka utakapokusudia kwa waja wako fitna, sawa, famanaji fakbidni ilaika ghaira maftuni, ni uwe fakbidni ilaika, ni uwe haraka, ghaira maftuni, nisiwe ni mwenye kufitiniwa. Wa idha arata biibadika fitna, na yeye Mungu ya Rabbi, ukiwatakia waja wako fitna, melo vizuri, mtihani, fakibidni ilaika, mimi nikusanye ni uwe nije kwako, ghaira maftun, pasi na mwenye kufitiniwa. Wakala sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu ta'ala, ibna Adam, e mwanadamu, kum ilayya, sawa, nisimamie, amshi ilaika, mimi nitakutembelea nikufuate. Wamshi ilayya, tembea kunifuata mimi. Uhari wilu ilaika, nitakuja mbio kukufuata wewe, au nitatroti kukufuata wewe. Mwanaelewa? Lakini qala Allahu ta'ala, ya ibna Adam, kum, simama, ilayya, kunisimamia mimi, amshi ilaika, mimi nitatembea nikufuate. Wamshi ilayya, simama nifuate mimi, tembea unifuate mimi. Uharwilu ilaika, nitakuja haraka zaidi, nitakimbia kimbia kukufuata wewe. Ibna Adam, udhkurni saata min awali nahari wa saata min akhirihi akfika ma baina dhalika. Udhkurni, nitaje mimi, saata ni kitambo, min awali nahari, mwanzo mwanzo wa mchana, wa saata na kitambo, min akhirihi, mwisho wa mchana. Akifika, nitakutosha wewe, nitakuhifadhi wewe, ma baina dhalika, muda ule wakati ya muda huo. Ibna Adam, e mwanadamu, la tajaz, usishindwe, usifanye uvivu, usiache, antuswali arba rakati, kuswali raka nne. Ibn Adam, e mwanadamu, la tajaz, usishindwe, antuswali ya kuswali arba rakati, raka nne, min awali nahari, mwanzo wa mchana. Akifika akhirahu, nitakutosheleza, nitakuwafidhi na mwisho wake. Wa ahwallahu ila Adam alayhi salam, alijuza mtume, alipeleka Mwenyezi Mungu, alijuza Mwenyezi Mungu, alipeleka wae Mwenyezi Mungu ila Adam alayhi salam, kwa baba yetu mzee Adam alayhi salam, arba khiswali, mambo mane, fihinna, pana katika mambo mane hayo, jamuul khairi laka wa waladika, kukusanywa kheri kwako wewe na kwa mzazi wako. Haslatan li, kijambo kimoja nchangu mimi, wa haslatan laka, na kijambo chengine nchako wewe, wa haslatan fi ma baini wa bainaka, na jambo lingine nililo kati yangu mimi na kati yako wewe, wa haslatan fi ma bainaka wa baina ibadi, ni kati na kati ya waja wangu. Narudia tena, wa auha Allah, auha Allah, wa auha Allah, alijuza Mwenyezi Mungu ila Adam, kumpelekea wahayu nabii na Adam, arba khisali, mambo mane, fihinna, kwa mambo mane hayo kuna jamu la khairi, kukusanywa khairi. Mambo mane hayo yamekusanywa khairi katika mambo hayo. Mambo gani? Sawa, jamu khairi laka waliwaladika, kumekusanywa khairi yako wewe na wazazi wako. Akaanza haslatan li, jambo moja ni langu mimi, wa haslatan laka, jambo jingine ni lako wewe, wa haslatan fi ma baini wa bainaka, na jambo jingine ni kati yangu mimi na kati yako wewe, wa haslatan, jambo jingine fi ma bainaka wa baina ibadi, ni kati yangu mimi na kati ya yako wewe Adamu. Mwanaelewa? Lakini anaanza moja moja, Ama hiya allati, ama allati hiya li, ama lile ambalo ni langu mimi, fatusaddiqini, nisadikishe mimi, wala tushriki bi shay'a, usinishirikishe mimi Mwenyezi Mungu na kitu chengine chochote.
Amalati hiya li, ama lile ambalo langu mimi, fatusaddiqini, unisadikishe, uniyakini, wala tushiriki bi shay'a, usinishirikishe mimi na kitu chengine. Wa amalati hiya laka faamaluka ajiziaka be, ni amali zako, ni matendo yako, ajiziaka bi, nitakulipa kwalo, au ajizika bi, kuna jaizi ya kupita njia zote mbili eh? Wa amalati fi mabaini wa bainika, na amali la ambalo liko kati yangu mimi na kati yako, fa alaika dua, lazimiana dua, wa alayya alijaba, na juu yangu mimi kujibu. Wewe omba dua na mimi juu yangu mimi kukujibu wewe. Wa amalati fi ma baini wa bainaka, na lile ambalo liko kati yangu mimi na kati yako wewe, adua, fa alaika dua, lazimiana wewe na dua, wa alayya alijaba, na juu yangu mimi kujibu eh? Wa malati fi ma bainaka wa baina ibadi, na amali ile ambalo yuko kati yangu mimi na kati ya waja wako nini, liko kati yako wewe Adam na kati ya waja wangu mimi, sawa ye fatasuhubuhum, suhubiana nao, kama tuhibu an yasahabuka, kama unavyopenda wewe wasuhubiane na wewe, basi na wewe suhubiana nao hivyo unavyopenda wewe. Mwanaelewa? Lakini ndio ile ahiba linasi ma tuhibu linafsika, ndio hii umeelewa? Fatasahabuhum, suhubiana nao, kama tuhibu, kama unavyopenda, an yasahabuka, kusuhubiana hao watu na wewe. Mwanaelewa? Lakini huo ndio maneno, ndio wahai wa Mwenyezi Mungu alompelekea nani? Nabiullahi Adam. Mimi watu wache hapo, maneno mazito zito kidogo ha? Inshallah kesho tutakikata tena kipande. Nafikiri wiki hii kabla ya Jumatano tutaimaliza kitabu hiki inshallah, kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atubariki, atuongoze, atusaidie, atutei kila leo mazito ya Rabbi, atufanyie wepesi kwa uwezo wake inshallah na huruma zake. Walhamdulillahi Rabbil alamin.